Amini? Anajua ligi hii ninashika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Yuko Botswana, ataamini? Lakini waliokuwa Angola walivyoiona Young Africans Sports Club wakasema kweli mpira wa Tanzania umekuwa. Kwa nini? Kwa sababu performance ya Yanga ndiyo inawakilisha kielelezo cha ubora wa mpira wa Tanzania. Kwa leo mnaweza mkashangaa leo kakao Karim Boimanda akapanga vijana wake wengi wa media leo kwa sababu ya kuja kufanya coverage ya story ya timu kubwa. Hivi karibuni nafikiri mmeona TFF kushirikiana na bodi ya ligi na wenzetu wa Just Fit wamezindua mpira official ball ya NBC Premier League. Lakini ule mpira haujakuwa story kubwa kwa sababu umetumiwa na kina Chukuchuku na kina Hussein Masanza. Leo sasa ndio nchi itajua, Afrika yatambua kwamba ligi kuu ya NBC ya Tanzania msimu wa 25-26 kuna mpira maalum wa kuchezea. Kwa nini? Kwa sababu AI Mohamed Doumbia atautumia ule mpira, Andy Boyeli atautumia ule mpira, Cool Magic atautumia ule mpira. Kwa hiyo kila mtu ataona kwamba huu mpira unatembea vizuri kwenye mpira. Na msistaajabu kama kuna mtu adukuduku na ule mpira akatoa leo, sio jana. Katokea mahala Aziz Andabwile akapiga shuti likapaa. Katokea mtu akasema huu mpira mbona inapaa sana. Usikia. Wewe wasikia haya maneno leo. Mpira unajua ukachambuliwa kwa sababu Yanga ndio wanacheza. Alipiga kule mpira ulikaa vizuri akafunga Angola. Mbona huko mpira inapaa sana? Kwa wenzetu wa Just Fit pia jiandaeni leo kupokea maoni. Unaelewa timu kubwa leo inacheza. Marefa leo wanavaga zile jezi official. Si ndio? Leo zitaonekana. Lazima watu wataona. Kwa sababu leo ndugu zanguni, numbers ya mahudhurio kutoka ligi imeanza, leo ndio namba itakuwa kubwa kwenye ligi. Namba ya watu watakaofuatilia kwenye TV NBC Premier leo inapanda. Ikifika saa 1 kamili, si Azam 2 huwa kuna tamthilia? Tamthilia leo ni Yanga. Hakuna mtoto, hakuna mama atakubali Doumbia anacheza, yeye anaangalia si Ottoman. Hakuna. Watu wote watakaa kwenye TV kuiangalia Yanga. Watu wa Dar es Salaam wote watakuja Benjamin Mkapa kuiona Yanga. Kwa hiyo leo ligi inafunguliwa rasmi. Na hata nyie waandishi, kimsingi leo mnakuja kuifungua pia ligi. Na leo nitawapa nafasi ya upendeleo angalau basi mmoja hata wachezaji wawili. Leo nitawapa nafasi ili mfungue leo mpate content.
Hilo zuri.
Mtakwenda kwenye press, atahojiwa kocha, nitaleta pia na wachezaji pale muwaoji ili na nyie mfungue ligi vizuri. Ligi inaenda kufunguliwa sana. Sasa maandalizi ya timu yetu. Tumetoka Angola, tumepata siku mbili za kutrain. Siku ya kwanza tumetrain Gymkhana, siku ya pili tumetrain Avic Town. Siku zote mbili hizi mimi nilikuwepo. Nilikuwa na observe timu yetu, fitness level, awareness ya wachezaji, mentally wako vipi, na nimejiridhisha leo. Leo Yanga watafungulia booster. Hiyo 100%. Leo Yanga wanakwenda kufungulia booster. Na uzuri wa mechi ya leo tunakwenda kucheza na mavampire. Unajua Pamba ni mavampire. Kama watu wanaweza kufanya mazoezi kwenye giza, hawa watu sio watu wa kawaida. Kwa sababu jana taarifa nilizozipata, kocha alikuwa katikati ya uwanja, striker anakimbia na simu ya tochi, anafunga goli, tochi inamulika hivi, alafu anamwambia kocha, nimeshafunga. Kipa aliona kuona, haya njoo kati, arudi na mpira wake, wanarudi. Kule Kibailo naye amewekewa mtu na simu yake. Kwa hiyo ilikuwa ni mwendo wa tochi. We nani huko? Mimi Kibailo. Ah, piga cross. Wanapiga. Kwa hiyo Pamba wametupa experience mpya.
Haiwatishi.
Na imenitisha, mimi imenitisha, nimeogopa kucheza na watu ambao wanafanya mazoezi gizani. Imenitisha. Na ingekuwa tu kanuni zinaruhusu, pengine Pamba leo wangetaka kipindi cha kwanza gizani, cha pili kwenye mwanga. Wangeweza kuomba sema kanuni zinawabana. Kama watu wanaweza kufanya mazoezi kwenye giza, maana yake watu hao wako tayari kumkaba Doumbia. Yaani akipotea wako naye kwamba tulifanya mazoezi gizani. Hii ni high level ndugu yangu ya mazoezi. Mwaka jana wenyewe Pamba walitengeneza mazoezi ya kijeshi, wakawa wanapanda kwenye miti, mliwaona? Mwaka wamekuja na version mpya. Francis Baraza ameintroduce version mpya ya kufanya mazoezi kwenye giza. Sasa kwenye movie hao ni mavampire. Vampire huwa hawapendi mwanga, hapenda giza. Kwa Hiyo Pamba huenda leo watuonyesha vampire football tukaenda kuona pale leo.
Na kocha alisema anawapa 70% nyinyi.
Kocha wa baraza.
Francis Baraza.
Sisi yeye kitu ni 50%. 70 hiyo ni filimbi kishaanza. Mpaka sasa hivi ni 50 kwa 50. Wao 50 wanatufunga, sisi tuna hofu jamani.
Ali, acha basi.
Nawaambia serious. Young Africans tumeingia hofu.
Mimi nikajua ni maji ya
Kwa Pamba.
Kama watu wanaweza kwa Pamba tumeingia hofu.
Baada ya mazoezi ya jana
Wanayanga leo tuwe makini sana. Kama timu inaweza kupiga pasi gizani. Astaghfirullah.
ile ilikuwa inaonekana kama wanakimbia hiyo.
Basi ndio wameanza warm up. Wao kufuatilia wameanza warm up baadaye wakaanza kucheza. Sasa sijui mfumo gani ule ndugu wametumia jana. Leo tutapata vitu vya ajabu pale leo kwa Mkapa.
Kweli mnaenda ku
Leo tuna hofu, yani Yanga leo ina hofu kucheza na watu ambao wameweza kumanage kupiga pasi gizani. Kitu tushtua. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga leo, jamani, tujiandaeni vizuri, tusichukulie poa. Msimu huu ni mgumu na mwanzo umeonekana. Tunaanza ligi leo na watu ambao hawapendi mwanga. Sijui itakuwaje. Na nimemwambia CEO wetu, nimemuomba tumweke mtu dedicated kwenye chumba cha engineer wa taa.
asije
Hatujui dhamira ya Pamba ni nini. Unaona mechi imeanza ukasikia tap. Kuja kushtuka Diarra mpira upo kambani. Kwa hiyo tutakuwa na mtu maalum pale mlangoni, tunalinda ule mlango wa taa. Hii jambo imetushtua sana. Kwa hiyo hii mechi ya leo maandalizi yake ambayo tumeyafanya kwenye ukubwa huu ambao Pamba yuko nao. Pamba unajua ana kocha mzuri, ana uzoefu hapa East Africa, wana wachezaji wazuri, angalia lineup yao, nimecheki game yao ya mwisho ya kwanza na Namungo. Cheza vizuri. Cheza vizuri. Kuna James Mwashinga wako pale, Kelvin Nashon yuko pale, Kibirigi, kabla mechi Nashon.
na amekabidhiwa mechi. Kaambiwa yeye ndo awe anakatakata pale kati.
Yeye ndo anatukata. Hakuna shida. Hakuna shida. Yeye aje akate.
pale kuna Andambwile pia alishawahi kucheza naye Singida.
Yeye aje akate, Kelvin Nashon yeye aje akate. Uzuri watakuwa pale kufanya mazoezi ya kucheza 9 uwanjani. Kwa hiyo aje akate.
Ah.
Lakini kama umetrain kucheza 9, yeye aendelee kukata.
Aende kukata.
Kwa sababu unajua kwanza Kevin hana hizo tabia. Ni declare interest. Sio tukawa tunamuongelea vibaya, ni mchezaji ambaye ana mpira wa kisasa. Unajua defense midfield lazima utagongana na watu. Hiyo ni principle kwenye mpira. Lakini sio kiungo ambaye hajui mpira anacheza rafu. Huyo sio Kevin Nash. Cheza mechi nyingi sisi na Kevin anacheza mpira, anamkaba mtu kweli. Sio ile rafu, yuko tough. Kwa hiyo aendelee hapo leo. Atakutana na Core Magic. Atakutana na Maxi Mpia Nzengeli. Kama pumzi yake imejaa tutamuona. Ataweza kukimbizana nao watu, tutamuona.
Ali, mechi ya leo na watu wengi wanasema bwana, mechi itakuwa ngumu kwa sababu mojawapo ni Pamba kuacha kudhaminiwa na mdhamini wa GSM.
Na GSM.
Wamepata mdhamini mwingine. Hii pia mnadhani itakuwa ni sababu mojawapo ya kupata mechi ngumu kwenu?
Aha, kwamba mechi ya leo itakuwa ngumu kwa sababu Pamba ameacha kudhaminiwa na GSM.